Na karibu tuzungumze michezo. Niko na Akram, nyota huyu Mzanzibari, lakini kwa sasa nakipiga hapa katika timu ya KMC. Wanamuita Haaland wa Bongo. Sijajua hili Haaland limetokana na nini. Nataka kufahamu pia maandalizi yake kuelekea katika mchezo wa Ijumaa dhidi ya Young Africans. Anakwenda kukutana na Mzanzibari mwenzie Ibrahim Bacca, beki kitasa wa Young Africans. Vipi kwa upande wake yeye kama Haaland amejiandaje na mchezo huo? Bwana, mambo vipi?
Poa, shwari.
Akram, shwari? Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah.
Haaland, hatimaye nimekuona. Leo uso kwa uso na Haaland. Bwana, hii Haaland hii nataka kufahamu imetokana na nini?
Haaland imetokana na Zanzibar, ilikuwa tunacheza maharage. Maharage yenyewe huku mnaita maharage, sisi tunaita ndondo.
Ndondo.
Sasa ilikuwa kuna timu yangu tu moja Kinuni huko kwa Wauni huko, si unajua? Yaani huko tulikuwa sisi tunaenda kucheza finali tu. Tukienda tunaua tunaondoka. Sasa ndio ule fans kibao tena ile Haaland Haaland ndo likakuwa na baadaye tena ile kusajiliwa na KMC tena kuna watu wakajui jina langu Haaland Haaland ndo Haaland.
Lakini wewe unaona una Haaland ndani yake?
Wananipa tu sijua.
Jina limeendana.
Mimi naona kama lijaendana, ananipa tu.
Kwa nini bana? Watu wakikupa jina wameona kitu.
Sijui. Ndo wao wameona, lakini mimi sijafikia bado yani uwezo wake.
Si kama Mzanzibari mwenzio Ibrahim Bacca, beki kitasa, na kweli tunaona ukitasa wake. Lakini we Haaland, jina zito, unaona jina linaendana na wewe?
Ndio. Bado. Bado labda kwa urefu tu.
Kwa urefu. Akram, tuzungumze hapa. Nataka kufahamu kwanza kabisa namna ambavyo umejiandaa dhidi ya Young Africans.
Tumejiandaa vizuri maana mchezo muhimu kwetu na Young Africa ametoka kucheza mchezo mgumu nao. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Sababu sisi wenyewe tupo sehemu nzuri lakini pia sio nzuri. Kutokana na ukidondosha alama moja tu umeshuka.
Umeshuka. Kuna mtu aliyewahi kuniambia akasema kwamba sijui kama ina ukweli, wachezaji wa Zanzibari wakija kucheza kwenye ligi ya Tanzania wanaona kama vile wako Ulaya, wako mbele. Ni kweli?
Hamna. Hamna, just kubadilisha upepo tu. Umetoka nyumbani umekuja huku kwenye changamoto mpya.
Kubadilisha upepo.
Ila huku kuna ushindani zaidi tofauti na nyumbani.
Ugumu ni ule ule.
Huku hapo yani kifupi yani kama wameendelea zaidi kuliko nyumbani.
Ibrahim Bacca, Mzanzibari mwenzio, unakwenda kukutana naye, nataka kufahamu namna ambavyo game itakavyokuwa unavyoona.
Mechi itakuwa ngumu kwa sababu Bacca mimi hajawahi kukutana hata huko kipindi tunacheza Zanzibar. Sijawahi kukutana naye uwanjani.
Lakini uwezo wake si huo unautazama?
Uwezo unamwangalia kila siku. Namuona.
Utafanikiwa kupita pale Haaland?
Sijawahi kukutana naye ila tukionana inshallah tutajua. Kwa sababu sisi kila siku tunamuona.
Ikatokea ndo mechi labda pengine Ijumaa ukapata nafasi ya kucheza kwenye kiwanja kimoja na Ibrahim Bacca.
Ndo ninavyoomba kwa sababu mechi kubwa hii. Naomba nifanye vizuri kwa sababu mechi inatazamwa na wengi.
So far ligi unaonaje ushindani wa hapa Tanzania tofauti na Unguja? Ushindani tofauti uko wapi?
Utofauti upo mkubwa sana kuanzia yani kwenye timu mpaka yani uchezaji wa ndani na position, yani ukuta timu unaenda yani unakutana na watu tofauti tofauti. Profile zao kubwa yani. Yani ukuta mchezaji tayari ana profile yani anatoka nje ya nchi. Zanzibar anakuwepo yani wachache tofauti na kwa profile zao tofauti na huko anakuja. Huku unakuja profile yake kacheza mashindano makubwa makubwa. Zanzibar anakuja lakini anakuja ankuja kujitafuta.
Mfano, unaweza kutoa mfano mchezaji hata mmoja.
Yani kama hapa KMC ama wapi?
Popote pale ambapo yeye anakupa ugumu kutokana na profile yake, mechi ambazo amecheza, uzoefu.
Kama juzi hawa nani Singida.
Singida.
Si umeona yani professional yani unakuta mental zao yani kubwa yani wana vitu vikubwa yani kushinda yani si yani kimpira yani wamekuwa yani zaidi yani.
Sawa sawa. Na
Yani unakuta maamuzi yani mazuri yani uwanjani wanafikiria yani wanajua hapa sehemu sahihi ya kutoa pasi nini.
kwa ile ni kubwa.
Wametuzidi profile nyingi sana na wana utulivu yani wale ya juu yani.
Licha ya kuzidiwa na udogo wenu huo huo, lakini mkafanikiwa kuchukua alama tatu. Pengine ndio tunakuja kufahamu kwamba ukubwa sio tatizo.
Ndio.
Tatizo ni ubora. Na mnakwenda kukutana na Young Africans ni mkubwa, na nyinyi kama unavyosema ni wadogo kwa Young Africans, lakini udogo sio tatizo.
Mpira unaweza mpira unadunda. Mpira unadunda. Wasija wakatubeza yani wakasema wakatudharau wakaona KMC timu ndogo namna gani yani hamna. Nafikiri yani kama salamu juzi tumetoa.
Kumbe ule ulikuwa ni ujumbe kwa Young Africans.
Kama salamu tu.
Mliwapa salamu kwamba wasijiachie.
Wakija yani leo sijiachia yani. Kwa sababu wao wenyewe hawajategemea Singida.
Sawa sawa.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo, sawa sawa. Na wewe kama mchezaji unafanya maandalizi ya namna gani sasa kuhakikisha kwamba kama unavyoniambia kwamba nyinyi ni wadogo lakini kiuwezo wasiwabeze? Kitu gani ambacho umekifanya?
Maandalizi yapo kwa respect. Yanga wana wachezaji wazuri, timu yao ni timu nzuri. Kuja uwanjani yani kwa respect Yanga, lazima wa respect Yanga kutokana na wachezaji waliokuwa nayo, mashindano waliocheza, yani mchezaji mmoja mmoja yani kutokana yani wao moja kwa moja KMC yani huku si wao profile zao nzuri, washacheza mashindano makubwa. Wana quality nzuri za wachezaji tofauti tofauti yani.
Kwa unavyojitazama na timu yako, mwenendo wa timu, mnaona mkimaliza ligi nafasi ya ngapi?
Ya tano humo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ya tano wa sita.
Msimu uliopita mlimaliza ya 5, lakini sasa hizi mko nafasi ya 6.
Tunaweza tukafika. Inawezekana tukamaliza tena ya tano kwa sababu nafasi ya nne inaonekana sana.
Ya 5. Pazito. Nafasi ya 4 pazito. Kwani Singida si mlimfunga? Lolote linaweza likatokea.
Kweli tumemfunga. Lakini kweli mpira wa mambo mengi huo.
Nafasi ya 4 si yuko Singida?
Mpira wa mambo mengi.
4 Singida pale, 5 Tabora, 6 mmetulia nyinyi. Mnashinda kuwapindua wote hao kweli?
Tunajiona pale. Akijipindua ataondoka, lakini nafasi zetu pale inshallah ndio malengo yetu. Top 4 kama tuitaki tunaitaka, ila pakitukalia sawa tutapambania tu top 4.
Sawa. Sawa sawa. Neno moja Haaland, hebu zungumza na mashabiki zako hapa ambao wanakukubali kwa jina lako hilo la Haaland.
Nawasalimia tu. Wasione kimya akiwa wanioni uwanjani, majeraha hapa na pale tu. Ila nipo.
Injury nyingi.
Ila nipo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siku nikipata nafasi. Maana sasa hivi nchi imekaa kimya kidogo, si unajua yani.
Haaland hujaunguruma.
Si unajua.
Nchi imepoa. Zanzibar wapo kimya.
Hapo kimya yani. Maana watu wengine wanauliza huyu mtu yupo lakini.
Siku utaunguruma.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akinisimamia taanza kuimbwa tena.
Sawa sawa. Bwana huyo ni Akram amesema kwamba nchi kama imepoa poa hivi, lakini yeye akirudi basi lile jina la Haaland litasimama na kuimbwa kama wimbo wa taifa. Mimi sijui ligi itakwenda kuwaje na itakwenda kumalizikaje. PMBet anakuambia nenda kabashiri sasa hivi kupitia promotion yao ya Super Royal Sports ambayo inakupa wewe gari aina ya Toyota IST. Website ni ile ile www.pmbet.co.tz.